Hello, mambo vipi? Karibuni sana katika Urembo na Princess Zey. Bila shaka mnamfahamu msanii kutoka WCB Zuchu, ambaye kwa miaka kadhaa sasa amekuwa akitrendi sio kwa nyimbo zake tu, bali kwa kuibua mitindo mbalimbali ya nywele. Na leo tumekuletea jinsi ya kutengeneza mtindo huu rahisi wa nywele kama Zuchu kwa kutumia mashine yako, tena ukiwa nyumbani.
Tunaanza. Unatakiwa kuwa na mafuta yako ya mgando ambayo utapaka kwenye nywele zako. Kumbuka hapa tumefanya kama cheating. Yeye Zuchu amebondi nywele zake, sisi hapa tunatumia nywele zako halisi. Alafu unatakiwa uwe na kichanuo cha mbao, utakata mstari. Mstari huu utaukata mbele ambapo utaweka kastaili kako. Kisha tutaanza kushughulikia nywele za nyuma. Utakata kabutu kadogo, alafu utakuwa na mashine yako, utaikunja ile nywele yako kama ninavyofanya hapa. Na ukiwa unakunja nywele zako unaiacha mashine kama dakika 3 ili nywele zijikunje zitengeneze wimbi zuri. Utakata na upande wa pili, kisha utakunja kama ulivyofanya upande wa kwanza. Nitakuja kwa mbele ili wote muelewe na muone vizuri namna ninavyokunja nywele. Naingiza mashine yangu kwenye nywele, kisha nainyoosha nywele kwa utaratibu, alafu naanza kuikunja kama hivi. Nakaa dakika chache, alafu naiachia nywele. Kwa hapo inakuwa imeshatengeneza wimbi zuri. Nitafanya hivyo kwenye nywele zangu zote. Nitakuwa nakata kadogo tu na kakunja, na kaa dakika 3, alafu nakaachia. Na unavyoendelea kuangalia video hii, usisahau kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa Urembo na Princess Zey. Hii style ni nzuri na inakufanya unapendeza endapo utakuwa na nywele ndefu, iwe zina dawa au hazina dawa. Unaweza ukatengeneza kama Zuchu bila kubondi. Utakuja na nywele za mbele utazikunja kwa kushuka chini. Hapa ni kwamba tunatafuta kamuonekano kamtindo kale ka mbele, ndio maana hizi za huku tunazishusha kwa upande huu wa chini na za huku tutazishusha kwa upande wa nyuma. Ukimaliza sasa utachukua kichanuo chako. Hapa unatakiwa uwe na chanuo lenye meno makubwa makubwa au kitana, ili ukiwa unachana usimalize mawimbi yote. Utachana za nyuma kwa kuzipeleka nyuma, alafu hizi za mbele utakuwa unachana kama unazibinua. Ukiwa unachana hakikisha hauzichani kwa nguvu, alafu utachania kule ambapo ni padogo padogo. Utakunja wimbi lako vizuri, na hapa ndiyo muonekano wako unaelekea mwishoni.
Utachukua jeli tu kuongeza umaridadi, kwa kuwa hizi ni nywele zako mwenyewe na upo nyumbani unataka tu kujibadilisha kidogo. Hivyo ni mtindo mzuri kwa wewe kufanya. Utatengeneza malaika kama hivi ninavyofanya. Kutengeneza malaika huwa tunatumia jeli na mswaki. Utatengeneza taratibu bila haraka. Kwenye kujipendezesha usiwe na haraka. Nimetengeneza na katimba kangu ili kuboresha muonekano kuwa mzuri zaidi. Alafu hizi za mbele naona na zenyewe hazijakaa vizuri. Nitaweka wimbi, nitalinyanyua nyanyua kama ninavyofanya hapa, kisha nitazichana kwa kimswaki changu ili zisiharibu ili wimbi. Wimbi linatakiwa libakie kuwa zito zito. Nitakuwa naweka vizuri na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wapendeze kama wewe. Asanteni na kwaherini.